Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunaendelea kuwazindua umma wa Kiislamu dhidi ya mpango mkakati hatari kabisa wa hawa makafiri ambao wamepanga kwenye semina ambayo ilikuwa na ajenda aina kadhaa, na lengo ni kuudhoofisha Uislamu na kuendelea kutengeneza baadhi ya mambo na kuuzingishia Uislamu kuwa ndiyo mambo yanayofanyika ikiwemo masala ya uchawi. Lakini leo tupo pia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ikiwa katika uchambuzi mzuri kabisa, uchambuzi bora biidhnillah, tutakwenda kuangalia baina ya maneno yao wanaoyatumia kuendelea kuuchafua Uislamu kwamba ndiyo sehemu ya kuweza kubeba masala mazima ya uchawi, na tutapata ufafanuzi uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kabla ya kwenda huko, tupeleke salam kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa kupeleka maamkizi haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza na ndiyo utaratibu wa Uislamu. Mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Hali ni salama, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kheri zinazidi kumiminika, watu wanazidi kuiona haki kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Naam, tayari tumekwisha pata salam kutoka kwa Dr.
Tayyib.
Sheikh Yusuf Diwan, mwalimu wetu huyu lakini pia shekhe wetu huyu, hali kadhalika doktor mkubwa biidhnillah. Sasa leo tunaenda kuangalia tena mambo aina kadhaa ambao ni mpango mkakati wa makafiri ambao wametengeneza semina maalum kwa ajili ya kuendelea kuchukua kutengeneza madhara katika umma wa Kiislamu na kuuzingishia Uislamu kunako masala mazima ya uchawi na mashetani kwa ujumla. Lakini leo mwalimu, tuna jambo kubwa tunakwenda kuliangalia, na lengo ni kuzindua umma wa Kiislamu waachane kabisa na hawa makafiri ambao wamekuwa wakiendelea kutengeneza mambo mabaya kabisa kunako Uislamu.
Naam. Sahih. Sahih.
Na leo kuna aya ambayo nimezoea kuwasikia makafiri hawa wakiitumia kama ndiyo sehemu ya kupandia kuonesha Uislamu unafundisha uchawi.
Sahih.
Aya yenyewe ni aya 102 sura ya pili Suratul Baqara. Je, aya hii ina ukweli gani kunako maneno haya wanayosema makafiri hawa?
Tayyib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, bila shaka ni kweli kabisa, mnamo mwaka 2005 lilikaa jopo la watu katika kanisa linalopatikana pale Buzebazeba Ujiji, takriban wasiopungua watu 80 na kidogo hivi.
Naam. Naam. Naam.
Kisha wakatengeneza agenda maalum baada ya kuona wanapokutana na kina Al-Habib Sheikh Uthman Mazinge, kina Mzee Riko wakati ule Mwenyezi Mungu amrehemu, lakini kina Yahya Mwenyezi Mungu amrehemu, lakini kadhalika kina yani mashekhe ambao walikuwa wakilingania watu kupitia katika kitabu cha Biblia, na watu wengi sana walikuwa wanasilimu.
Naam. Naam.
Basi baada ya kuona katika mazingira haya, wakaona sasa kihoja kusimama na Waislamu hatuwezi, kwa sababu hoja za Waislamu wanapozieleza zina mashiko, zimeshiba.
Naam.
Sasa nini tunaweza tukafanya ili kuuchafua Uislamu? Likakaa jopo hilo Katika kikao kilichofanyika takriban mwezi wa 7 mwaka 2005 katika kanisa linalopatikana Buzebazeba pale Kigoma, na wakafanya maazimio ya kwamba zitengenezwe historia chafu zinazoonyesha ya kwamba Uislamu ndio ambao unaofundisha uchawi, Uislamu ndio ambao unaoyakumbatia majini na mashetani. Basi zitengenezwe historia za namna hiyo, lakini pia wapate namna ya kutamka tamka vijimaneno vinavyofananishwa na Qur'ani au vinavyofananishwa na maneno ya lugha ya Kiarabu.
Naam.
Kwa hiyo ukawekwa mpango mkakati katika suala hilo.
Naam, naam.
Miongoni mwa mpango huo, namna ulivyowekwa, kukawa na watu ambao wao walisimamia katika mpango mkakati huo, na ambaye akiwemo mtu mmoja anaitwa Simba Ulanga.
Naam.
Yeye ndo alisimamia vema katika mpango mkakati huo. Baada ya hapo, mpango mkakati huo ukaendelea katika majambo yao, wakatengeneza historia sasa za kuonyesha kwamba Uislamu ndio ambao unafundisha ushirikina, Uislamu ndio ambao unafundisha uchawi, Uislamu ndio ambao unakumbatiana na mashetani. Wakatengeneza historia za namna hiyo, zikapelekwa kanisani, likakaa jopo likaanza kuzipitia zile historia na kuongeza wanachofaa kuongeza ili kuchafua Uislamu na kutoa kile ambacho wanachoona kwamba hiki tutashtukiwa haraka kama tukikiweka hiki. Kwa hiyo wakafanya katika mazingira kama hayo. Baada ya kufanya hivyo sasa, walitumia muda mrefu sana kukariri kariri baadhi ya vitu, na ndio maana utaona yoyote anayeibuka anakariri, yani kama kasuku, ukimuuliza maana anachokisema atasema kitu kingine, maana ataleta nyingine, kwa sababu kakariri kama kasuku katika mazingira kama haya. Kwa zile historia wakazikariri kariri, wakazirejea rejea mpaka zikakaa katika vichwa vyao.
Naam.
Bahati mbaya na wao wenyewe wakaanza kuona ndo kweli yenyewe, na wanaowadanganya ndio maskini, ndio balaa kabisa katika mazingira kama haya. Wallahi tunawahurumia sana.
Allahu akbar.
Sasa miongoni mwa aya ambayo wamekuwa wakiegemea sana wote hawa, ambaye mtu anakuja anatoa shuhuda, mimi nilikuwa Muislamu nikaachana na Uislamu kwa sababu unafundisha uchawi, nimesoma uchawi kwa mashekhe kadha, nimefundishwa kadha, watakuja atakusomea aya hii. Sasa leo mimi nataka nipopotoe na kuichambua vema aya hii, alafu mtaona yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio hayo wanayoyafanya wao sasa. Alafu tutakuja tuone uchawi mzito ndani ya Biblia ambapo ni hatari sana katika mazingira.
Naam.
Yaani kuanzia hapa, kama baadhi ya ndugu zangu ambao wao walikuwa Wakristo, baada ya kupata hizi mada zetu wakazipitia mara kwa mara, wamebaini kabisa, na kisha tunapowatajia maandiko wanakwenda kusoma katika Biblia, wengine wameamua kuachana nao huo Ukristo wenyewe na wameingia katika dini tukufu ya Kiislamu.
Ukristo wenyewe.
Inshallah biidhnillah, twende sambamba tuweze kukuzindua wewe ambaye utaona watu wanakurupuka katika chaneli fulani, maana kuna chaneli zimeandaliwa kwa ajili ya jambo hilo.
Naam.
Kwa hiyo hata msipate tabu na hizo habari, ni mipango mkakati. Uislamu hauko hivyo hata siku moja katika mazingira kama haya.
Hakika.
Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura ya pili aya ya 102, kwa maana Suratul Baqara, ambayo ndo aya wanayosema kwamba Uislamu umefundisha uchawi.
Uchawi.
Sikiliza sasa hii aya, alafu mtapata uhakika katika tunachokisema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wattabau ma tatilu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa as-sihra. Anasema na wamefata hao Mayahudi, wamefata yale ambayo waliokuwa wakiyafanya na kuyafata mashetani katika zama za ufalme wa Nabiyullahi Suleiman bin Daudi alayhima salatu wassalam. Lakini wama kafara Sulaimanu, na wala hakukufuru Nabii Suleiman bin Daud alayhima salatu wassalam, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndiyo waliokufuru, kwa maana wamekuwa makafiri.
Salatu wassalam. Naam. Kufuru. Naam.
Nini kilichowafanya wawe makafiri mashetani? Yuallimuna nnasa asihra, wao walikuwa wakiwafunza watu uchawi.
Uchawi.
Kwa hiyo tendo la kuwafunza watu kuroga ni tendo lilowatoa katika dini na wakawa makafiri katika mazingira kama haya.
Naam.
Aya ndio inasema katika hali za namna hiyo.
Sasa hapa nataka niende kidogo ili kadhalika watu waweze kufahamu kwa ufasaha na kwa uzuri wa hali ya juu. Tunasema akhraja Ibnu Jariri an Shahri ibn Haushabin, ameeleza habari hizi mmoja katika wanavyoni wakubwa ambaye mwanachuoni huyo ni Ibnu Jarir an Shahri ibn Haushabin. Huyu bwana qal, yeye anasema hivi, sababu ya kushuka kwa aya hii ilikuwa ni nini? Ni hii inayokuja. Qalat alyahud, Mayahudi walisema hivi, undhuru ila Muhammadin yukhalitu alhaqa bilbatil. Walikuwa Mayahudi wanasema, jamani, mtazameni huyu Mtume Muhammad, huyu Mtume Muhammad anachanganya haki na batili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mayahudi wanasema maneno haya, na haya maneno ndio utaona wanayasema hao Wakristo waliotengeneza, yani hiyo historia, hiyo script, utaona wanasema maneno haya haya waliosema Mayahudi.
Naam. Naam.
Wanasema katika hali ya namna gani? Yadhkuru Sulaimana maa al-anbiya, yani huyu Mtume Muhammad anamtaja Nabii Suleiman kwamba ni katika manabii. Yani Muhammad anasema Suleiman ni katika manabii. Wama kana illa sahiran yarkabu riha, na wala Nabii Suleiman hakuwa isipokuwa ni mchawi tu, mchawi ambaye alikuwa anapanda upepo unampeleka mahala anapotaka. Kwa hiyo Mayahudi wakawa wanasema kwamba Mtume Muhammad amechanganya haki na batil.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nini maana ya kuchanganya haki na batil? Wanasema kwamba anamwita na Suleiman kwamba ni nabii, wakati Suleiman ni mchawi tu na kadhalika. Ndio wapo baadhi ya Wakristo pia wanasema hivyo hivyo kwamba Suleiman ni mchawi tu na ni mfalme, hakuwa nabii. Sasa haya ni maneno ambayo wameyasema Mayahudi na ndio sababu ya kushuka aya hii katika mazingira kama haya. Na haya ndio maneno utaona wanasema ili cabinet, ili jopo lilotengenezwa likatengeneza uongo na semina na skripti ambazo kwazo wanahisi kwamba wanauchafua Uislamu, kumbe Uislamu ulishasema toka kitambo watakuja watu wa staili ya namna hii. Kwa hiyo sisi hatushangai wala hakuna hata Muislamu mmoja anababaika na hizo skripti zenu mnazozitengeneza, kwa sababu tayari tunafahamu haya, tulishaambiwa yapo na yatakuja katika mazingira kama haya. Wao wakawa wanasema katika hali za namna hiyo, falyahudu yaqulun, Mayahudi sasa wanasema inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama yukhalitu alhaqa bilbatil, wanasema ya kwamba Mtume Muhammadin amechanganya haki na batil, liannahu yadhkuru Sulaimana maa al-anbiya, kwa sababu amemtaja Nabii Suleiman kwamba yeye ni nabii, wakati wao wanasema wama kana Sulaimanu illa sahiran yarkabu riha, wao wanasema na huyo Suleimani hajawahi kuwa nabii na wala hayumo katika unabii, Suleimani ni mchawi tu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wao wanasema katika hali za namna hii, na ndivyo utaona maneno ya kina Meshaki nayo yanasema hivyo hivyo ya kwamba Mtume Muhammadi ni mtume anayefundisha uchawi, yale yale maneno yaliyosemwa na Mayahudi. Kwa hiyo hatukushangaeni katika mazingira kama haya, tunawazindua watu na wakishajua tayari skripti zenu na uongo wenu, bila shaka tunavuna kundi la watu linaingia katika dini tukufu ya Kiislamu, kwa sababu jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa.
Wazaqa albatil inna albatila kana zahuqa.
Haki ikija, batili lazima ikae pembeni, na siku zote haki ni yenye kuiondosha batili kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa wallahu azza wa jal, na Allah subhanahu wa ta'ala dhakara Sulaimana fil anbiyai fi iddat mawadhi, Mwenyezi Mungu amemtaja na kumwita Nabii Suleiman bin Daudi katika kundi la manabii, akiwa yeye ni mmoja katika manabii katika aya nyingi sana zilizo ndani ya Qur'an. Mmoja wapo, wa wahabna li Dauda Sulaimana ni'mal abdu innahu awwab, na tukampa Nabii Daudi pamoja na mwanaye Suleiman neema iliyokuwa nyingi kabisa. Hakika hao ni waja wanaonyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Suratu Sad aya ya 30.
Naam.
Aya nyingine kwa haraka haraka, waqala, na akasema tena Allah, inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhin, hakika sisi tumekuletea wahai wewe Nabii Muhammad kama tulivyopeleka wahai, kwa maana ufunuo kwa Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, wanabiyin, na manabii wengine min baadihi, baada yake Nabii Nuhu, wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata wa Isa wa Ayuba wa Yunusa wa Harun wa Suleiman wa ataina Dauda zaburan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kadhalika tumewapa wahai manabii kabla yako, kadhalika akiwemo Ibrahim, Ismail, Yaqub na Nabiyullahi Isa au Yesu. Kadhalika pia naye ni katika manabii wa Ayub na Ayub, wa Yunus na Yunus, wa Harun na Haruna, wa Sulaimana na Nabii Suleiman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ataina Dauda zaburan, na tukampa Daudi ambaye ni baba yake na Suleiman, tukampa kitabu kinachoitwa Zaburi. Kwa hiyo kutokea mtu kama Meshaki na wenzake hawa, jopo ambalo liloandaliwa kutengeneza uongo, kusema uongo, sisi kama Waislamu hatushangai na wala hatuoni maajabu. Ni vitu vya kawaida sana. Walimwita Nabii Isa hivyo. Mfano nitakuja katika hali ya namna hiyo, lakina alyahuda alladhina ittahamu almasiha ibna Maryam biannahu ibnu zina, kwa sababu hata hawa wa Mayahudi ndio waliomtuhumu huyo Yesu ambao wao majamaa wanamwita Mungu, wao walimtuhumu wakasema huyu ni mtoto wa zinaa. Mayahudi hao walimtuhumu wakasema Yesu ni mtoto wa zinaa, maneno yao wamesema. Kwa hiyo hatushangai Mayahudi kusema ya kwamba Mtume Muhammadi anachanganya haki na batil, kwa sababu ni kawaida yao kuzusha zusha mambo.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo ndio kawaida yao kutengeneza historia za uongo, hatuoni maajabu. Wao walisema kwamba Nabiyullahi Isa alayhi salatu wasalam ibnu zina, ni mtoto wa zina. Wattahamu Musa biannahu adar, na wakamtuhumu kwamba Nabii Musa ya kwamba huyu Nabii Musa hamna kitu, hivyo hivyo walituhumu. Wattahamu Nuhan biannahu shariba alkhamr, na ndio hao hao waliomtuhumu Nabiyullahi Nuhu kwamba amekunywa pombe. Walutan biannahu zana bibnataihi, ya kwamba na Lutu ndio ambaye aliozini na watoto wake wawili, mabinti wake wawili. Wanatuhumu katika hali za namna hiyo. Ni watu wa ovyo ovyo katika kutengeneza uongo. Kwa hiyo hatuoni maajabu, kwa sababu ndio kanuni ya Ukristo na Uyahudi kutengeneza uongo. Hatushangai katika vitu vya namna hiyo. Lakini intahamu Sulaimana biannahu kana sahira, na ndo hao hao waliomtuhumu Nabii Suleiman kwamba alikuwa ni mchawi. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii kumtakasa mtume wake Nabii Suleiman bin Daudi. Ndio akasema wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa as-sihra. Hakukufuru Nabii Suleiman, walokufuru ni mashetani, kwa kuwa wamefundisha watu uchawi, kwa hivyo wakawa makafiri katika hali za namna hiyo. Sasa katika hali za namna hii, ndugu zangu, hii ndiyo kanuni na taratibu za namna ya uteremkaji wa aya. Kwa hiyo semina na zile skripti ambazo wameandaa hawa jamaa eti la kusema kwamba Qur'ani inafundisha uchawi, Qur'ani inafundisha mashetani, Qur'ani inafundisha ushirikina, hatushangai. Ndiyo kawaida ya Wakristo na Mayahudi kutengeneza uongo. Kwa hiyo hata wewe kuanzia leo zinduka. Yoyote utakaoona mtu anasema mimi natoa shuhuda, nilikuwa Muislamu, katika Uislamu nilifundishwa majini, katika Uislamu nilipewa jini mkubwa wa Lake Tanganyika, sijui nilipewa jini wa nchi gani, mimi nilipewa shetani wa namna fulani. Jamani, msishangae, ndo kawaida ya hawa watu ya kutengeneza uongo katika mazingira kama haya.
Naam.
Kumeanza huko katika hali za namna. Sasa mimi nataka nikuonyesheni uchawi, tabu linalofundisha uchawi mchana kweupe kabisa ni kitabu gani? Hapa sasa nataka twende na wewe mwenyewe utajifunza kitu cha msingi, na kama wewe ni Muislamu na akili timamu, bila shaka utaona subhanallah. Na wewe kama ni Mkristo ambaye unatuliza akili vizuri kutaka kujifunza na mashonde hayajakaa vizuri katika ubongo wako yakakupotezea akili, kama utatuliza vizuri akili yako, bila shaka utabaini kitu cha msingi sana hapa katika haya tunayoyasema. Hebu twende katika Ezekiel 5:1 mpaka 4. Sikiliza sabala hilo, chawi hilo linavyofundishwa ndani ya kitabu hicho.
Tunaangalia Ezekiel 5:1 mpaka 4 inasema,
Sikiliza vizuri na wewe funua Biblia yako hapo ili uone haya tunayosema tumetunga au ndivyo yalivyo katika hali za namna hiyo. Ehe.
nawe mwanadamu
Nawe mwanadamu wewe,
ujipatie upanga mkali
kinachotakiwa jambo la kwanza, tafuta upanga. Tena upanga wenyewe usiwe butu, inatakiwa upanga mkali kabisa, nyenzo hizo. Ehe.
Kama wembe wa kinyozi ujipatie,
Tena huo upanga wenyewe uwe mkali kama jinsi unavyoona wembe wa kinyozi, nawe ujipatie huo upanga wenye hali ya namna hiyo. Ehe.
ukaupitishe juu ya kichwa chako
Ehe, kinachofanyika huo upanga ukishakuwa mkali, kinachotakiwa wewe kufanyika ni wewe kupitisha juu ya kichwa chako. Yaani ule upanga unauzungusha juu ya kichwa, unanyoa nywele kwa kutumia upanga katika mazingira kama haya. Endelea.
na ndevu zako, sio nywele.
Sio upanga, sio nywele tu, lakini kadhalika kama utakuwa ni mwanamume unayeandaa chawi hili, basi kadhalika upitishe na katika ndevu pia, kata na ndevu zako.
Naam.
Ehe.
Kisha ujipatie mizani ya kupimia,
Kisha wakati huo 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 umeshaandaa mzani kwa ajili ya kupima zile nywele ambazo wewe sasa umezinyoa kichwani na ukaondosha ndevu, upate mizani kwa ajili ya kupima. Tutakuja katika kueleza kwa nini uzipime katika mazingira gani. Twende.
ukazigawanye nywele hizo.
Kisha baada ya kuzipima zile nywele uzigawanye, maanake inatakiwa ziwe na uzito sawa sawa. Ehe.
Theluthi ya hizo nywele utaziteketeza katikati ya mji.
Theluthi ya hizo nywele utakwenda kuziteketeza katikati ya mji. Maana yake andaa moto, alafu chukua zile nywele kazichome katikati ya mji katika mazingira kama haya.
Naam.
Tazama vizuri hapo. Ehe.
Siku za
Tena siku za kuruhusu uchawi sasa uanze kufanya kazi, ndo siku za mazingiwa hizo. Ehe.
mazingiwa zikishatimia,
Zikishatimia hizo siku sasa kwenda kufanya uchawi, ehe,
nawe utatwaa theluthi
utachukua theluthi ya hizo nywele, ehe.
na kuipiga kwa upanga pande zote,
Alafu hizo nywele utazipiga kwa upanga pande zote, pap, upande wa mashariki, kisha unaelekea kaskazini unapiga upanga, kisha unaelekea kusini unapiga upanga, kisha unaelekea magharibi unapiga upanga. Sehemu zote nne unaelekea katika mazingira kama haya. Angalia balaa hilo, eh.
nawe utatawanya theluthi kwa kupeperushwa na upepo,
Na utatawanya zile theluthi kwa kuzipeperusha na upepo, maanake utazipuliza pu pu, zipeperuke na upepo na ziondoke zake. Chawi hilo linatengenezwa, ehe.
nami nitafuta upanga nyuma yake.
Alafu kisha baada ya hapo utachukua ule upanga utaufuta kwa nyuma yako hivi cha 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 cha, katika mazingira kama hayo, ehe.
Nawe twaa nywele chache katika hizo
Na wewe sasa utatoa nywele chache katika zile nywele ambazo tayari umenyoa katika kichwa chako,
na kuzifunga katika upinde wa mavazi yako.
utafunga irizi sasa ya nywele katika upinde wa mavazi yako. Kwa hiyo ukimuona mtu yoyote katika watu hao waliojazana huko makanisani, wana irizi za nywele walizofunga katika sehemu ya nguo zao, kwa mujibu wa andiko namna linavyosema Ezekieli, namna anavyotueleza. Ehe.
Nawe utatwaa tena baadhi ya hizo
Alafu sio kwamba utaishia hapo, utatoa tena baadhi ya hizo nywele
na kuzitupa katikati ya moto
utazitupa katikati ya moto. Ehe.
na kuziteketeza katika moto huo.
Na uziteketeze kabisa, uhakikishe zimekwisha ndani ya moto huo. Ehe.
Kutoka nywele hizo
Kuanzia hapo sasa, baada ya wewe kuwa umefanya matendo haya ya kichawi, kunatokea nini?
utakuja na kuingia katika nyumba yote ya Israeli.
Utakuja nini?
Moto.
Utakuja moto na utaingia katika nyumba zote za Israeli. Nini maana utakuja moto na kuingia katika nyumba zote za Israeli? Maana yake ni kwamba hata mimi kama nataka niroge moto uunguze katika nyumba hii, maana yake ya matendo nayafanya ndani ya nyumba, na baada ya kuyafanya matendo haya ndani ya nyumba, ndio utaona nyumba zinawaka moto, zinaungua, watu wanakufa, watu wanapata madhara ya hali ya aina kadha. Vipi kitabu kinachoitwa ni cha Mungu kikafundisha watu wakapate madhara katika hali za namna hii? Malizia.
Naam, ndo inaeleza mwisho, ndo inasema kwamba baada ya kuchoma moto
Baada tu ya kuchoma moto,
utakuja ule moto na kuingia katika nyumba na kuteketeza nyumba yote ya Israeli.
unaona kazi hiyo, itakuja moto sasa na utaingia katika nyumba na kuteketeza nyumba yote. Yaani hata panya hapo hawezi kubakia katika mazingira kama haya. Unaona sasa namna ilivyo. Maana yake inatuonyesha dhahiri kabisa hichi kitabu namna kinafundisha watu wadhuriane. Unatuambiaje haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu ambayo yanataka watu wadhuriane? Sasa alafu anakuja mtu anasahau haya yaliyo katika kitabu chake cha Biblia, anakuja kusema kwamba Qur'ani ndio kitabu kilichofundisha uchawi. Kuna aya gani ndani ya Qur'ani inayosema fanya hivi, chukua nywele, chukua kucha, sijui chukua kadha, chukua njiwa, chinja, nyunyuzia damu, sijui?
Kuna aya namna hiyo, lakini tunaviona hizi aya zipo nyingi sana ndani ya Biblia katika mazingira kama haya, na hii ni kwa ajili ya kudhuru watu, kuunguza mali za watu, sijui kwa ajili ya husda tu.
Naam.
Hii ni hatari.
Hatari.
Kadhalika watu wenyewe. Kwa hiyo hata majumba mengi ambayo mtaona yanawaka, yanaungua moto, jua kabisa aliyofundisha majumba hayo yaungue moto ni huyu bwana Ezekiel katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ndo maana tunasema jamani, siku zote msako wa nyani ngedere hawezi kubaki salama katika mazingira kama haya. Kwa hiyo jambo la msingi tumeshabaini sasa kitabu kinachofundisha uchawi ni Biblia katika mazingira kama haya, na bado tutaendelea hatua kwa hatua, jino kwa jino, mpaka kieleweke katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Msipoacha uongo wa kuzushia Uislamu. Alafu bahati nzuri al-akh Sheikh Hussein, wanapozusha uongo ndio wanapata watu fursa ya kuusoma vema Uislamu ili kujua haya yanayosemwa na hawa watu yana ukweli kwa kiwango gani.
Naam. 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 Naam.
Watu wakichukua fursa hiyo, wakiusoma Uislamu, wanabaini kuwa wanachoelezwa na hawa watu ni kitu kingine na kile ambacho wao wanachokisoma katika Uislamu ni kitu kingine.
Kitu kingine.
Watu wanaamua kuingia katika dini ya Kiislamu kwa sababu wanaona hata huko kwa huyo Yesu, hawa watu wanaojiita ni watu wa Yesu, hata huyo Yesu mwenyewe hawamfati, kwa sababu Yesu anakataza uongo, wao ndo mafundi wa kutengeneza uongo.
Naam. Uongo.
Unaona mambo haya, ndio mtu anaona huku zuga, wanatuchezea akili katika hali za namna hii. Na mimi nikuzindueni tu ndugu zangu wa Kristo, hawa jamaa wanakuchezeeni akili, washakubaini nini, wakakujueni kwamba nyinyi ni watu wa kupokea tu, hamfikirii, hambawabu, hamuulizi, yani historia za namna hiyo. Alafu wote ukiwatazama wanakuja kwa namna ndio semina waliokaa.
Moja.
Sasa watakujaje na tofauti wakati semina ndio imefundisha hivyo? Lazima waje hivyo tu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo nikuzindueni tu ndugu zangu, msipate tabu na hayo ambayo mnasikia mtu anatoa shuhuda, alikuwa katika Uislamu, alifundishwa majini, ni historia na skripti ambazo zimetengenezwa maalum kabisa katika kanisa linalopatikana pale Kigoma Ujiji, maeneo ya Buzebazeba.
Naam.
Kwa hiyo msipate tabu, msipate shida, ni mambo ya kutengeneza tu nayajua, na we kuanzia sasa fahamu hilo, na zipo channel maalum ambazo zimetengenezwa rasmi kwa ajili ya kupromoti Ukristo kwa njia hiyo. Zindukeni, achaneni nazo hizo channel, ni upuuzi mtupu katika hali za aina kadha. Biidhnillahil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji chaneli hii bora Sheikh Yusuf Diwan, tayari leo tumeendelea tena katika mwendelezo wa kuzinduana. Kubwa zaidi, unapoyapata haya wala usipate shida, kanga tu Biblia ni ngapi ngapi, basi utapata ushahidi. Na kubwa zaidi, endelea kufuatilia vipindi hivi ili kuendelea kuzinduka zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuendelea kuona yapi yanayohitajia zaidi, basi yawe tuweze kuwafikieni biidhnillah. Lakini bila kusahau tarehe 30 ya mwezi huu wa 9 kutakuwa na bonge la dua, dua ambayo itafanyika chaneli hii hii bora kabisa live kuanzia muda wa saa 2 asubuhi mpaka 6 mchana. Kwa hivyo kubwa zaidi, dua hiyo ina utaratibu wake. Nini ufanye? Piga simu au tuma SMS kwa namba hizo zinazoonekana hapo, basi utakuwa umefanikiwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri zitapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.